Kampuni ya MultiChoice Tanzania imekuja na mchakato mpya juu ya kuendeleza sekta nzima ya filamu nchini, ambapo imeanza mchakato wa kupokea mapendekezo kutoka kwa wazalishaji wa filamu kwa ajili ya kuwafadhili. Hayo yamebainishwa na mkuu wa masoko wa MultiChoice Tanzania, Shelukindo, wakati wa kuzindua mchakato huo rasmi, ambapo mapendekezo yatakuwa yanapokelewa kwa njia ya mtandao. Lengo kuu la MultiChoice nchini Tanzania ni kukuza sekta ya filamu.
Na ni kama bahati vile. Nafikiri kwa wote mnafahamu leo ndio International Women's Day. Kwa kabla sijaendelea, ningependa pia kutoa pongezi kwa kina mama wote wakiongozwa na dada yangu Doreen hapo. Lazima tuwapigie makofi jamani. Kina mama ni watu ambao mara nyingi sana hatuyazungumzi mengi ambayo wanayafanya ambayo ni makubwa sana. Just imagine hawa kina mama wameacha watoto wengine watoto wadogo, lakini wako makazini. Kina mama hawa wanafanya mabadiliko makubwa sana. Tukianza kuzungumza mchango wa kina mama katika maisha yetu ya kila siku na ya kimaendeleo, mkutano utabadilika kwa sababu ni mengi sana. Kwa hiyo mimi naomba nitoe pongezi za dhati kabisa kwa kina mama wote walioko hapa na wale walioko majumbani Tanzania nzima. Sasa siku hii imeanguka pamoja na siku ambayo sisi tulikusudia ya kuja rasmi na kueleza umma kile ambacho tunakifanya kama kampuni ya MultiChoice, lakini kupitia channel yetu ya Mnet. Kwa kifupi ni kwamba shughuli ya leo ni kuwafahamisha kwamba tumeanza kupitia Mnet kupokea mapendekezo kutoka kwa wazalishaji wa filamu hapa nchini kwa ajili ya ufadhili na uzalishaji wa filamu hizi. Sasa nieleze kidogo kwa urahisi. Najua watu wengi wangependa kutengeneza filamu, wana mawazo, wana script, wana watu ambao wanaweza kufanya shughuli hizi, lakini wakati mwingine wanapata changamoto, kwanza kwenye masuala ya ufadhili, lakini pa kuanzia, wa kumuona. Na kwa wale wanaofahamu, sisi kama MultiChoice kwa zaidi ya miaka 30 ya existence tumekuwa tukitoa hizi burudani, hususan mambo ya filamu. Sasa kupitia Maisha Magic Bongo, the last 4 years nafikiri jambo hili limekuwa likiendelea kwa ufanisi mkubwa sana. Tumeona tamthilia nyingi zikienda Mnet, tumeona baadhi ya filamu zikienda Mnet zikipata platform hii ya juu kabisa, lakini tumeona mambo kadha wa kadha ambayo Mnet imekuwa ikiyafanya kupitia Maisha Magic Bongo katika ku-upgrade ule ufanisi wetu. Sio siri kusema tulipokuwa miaka 4 iliyopita na tulipo leo ni mahala pawili tofauti. Sasa fursa nyingine imekuja sasa ambayo kuanzia sasa mpaka tarehe 14 tutaweza kupokea hizi proposals kutoka kwa yeyote yule ambaye atakuwa amekidhi vigezo. Kwa hiyo hii kwetu sisi tuliona ni jambo ambalo halitakiwi liende kwa sauti ya chini, lazima liende kwa sauti ya juu ili watu wetu waweze kupata fursa. Na hatuwezi kuyazungumza haya mafanikio niliyosema ya Mnet kupitia Maisha Magic Bongo au hii opportunity ambayo iko sasa mbele yetu bila kuzungumzia mchango mkubwa sana wa serikali. Dr. Kiago pamoja na dadangu Doreen, sisi upande wa MultiChoice tunashukuru sana serikali. Serikali imeweza kutengeneza mazingira wezeshi na rahisi ambayo yanafanya mashirikiano yetu kwenye kuboresha hili kuwezekana. Na ndio maana leo mnaona ujumbe huu Wa serikali ambao ni mkubwa kwenye sekta yetu uko hapa, kwa sababu unaunga mkono juhudi hizi, lakini pia unatoa maelekezo na njia rahisi, na eventually baada ya selection zitaweza sasa kwenda kwenye masuala ya mikataba na baadaye kuweza kuonyeshwa kwenye channel zetu. Kwa wale ambao wanafahamu, Mnet ina zaidi ya channel 6 kwenye ambazo ziko affiliated na ukanda huu wa East Africa. Channel hizi ambazo ukiangalia kwa kiasi kikubwa Kenya, Tanzania, Uganda, Ethiopia. Wote tunajua 4 years ago tulipata Maisha Magic Bongo, ambayo hii moja kwa moja ilikuwa ni sinema za Kitanzania zilizokuwa produced na Watanzania kwa lugha ya Kiswahili, zimeongozwa na Watanzania kwa kiasi kikubwa, ni mali yetu sisi, na ndio hapo tunapojivunia. Sasa fursa hii ya kuchukua mawazo haya, hizi proposal, itapeleka sinema zetu au filamu hizi zitakapofadhiliwa kuweza kuonekana katika baadhi ya hizi channel 6 ambazo zinakuwa dominant kwenye hizi nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Labda sasa ningesema tu kwamba inawezekanaje sasa mimi nika qualify au wazo langu likapita. Siku za nyuma najua watu wengi walikuwa wanapata shida, lazima umjue fulani ndio uweze kusubmit kazi yako, sijui uweke kwenye flash, uje MultiChoice pale uiweke, hakuna reference, ilifika haikufika, au muulize mtu fulani. Lakini kwa kuzingatia umuhimu wa transparency na watu waweze kuwasilisha kazi zao vizuri, Mnet ikazindua portal. Ile portal inakuallow wewe kufanya submission yako online, jambo ambalo sasa itabidi tulizoee, ili kila mtu aweze kutumia hiyo fursa. Submission yako itakapofika kule itafika kwenye utaratibu wa mwanzo wa ku acknowledge kwamba imefika, and then iingie sasa kwenye chain ile ya usahili.